Habari hii ya Musa, Wayahudi anaoongoza na Mungu inafanana sana na maisha yetu ya kila siku, na inafanana na maisha ya viongozi katika kanisa na viongozi katika jumuiya zetu na kadhalika. Unajua, watu wawili, mume na mke, wanakuja ofisini kwa padri, wanasema, padri, tunataka kuandikisha ndoa na tunataka tuanze mafundisho na tufunge ndoa takatifu. Unawapa fomu, wanakwenda kujaza, wanaweka kwamba tumekubaliana, wazazi wao wanaweka hivyo hivyo kadhalika. Ndoa inakuja kufungwa hapa kanisani kwa mbwembwe nyingi na mashangilio ya kutosha, wanapokea na Ekaristi Takatifu, wanaondoka. Wanakwenda kukaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mambo yanakuwa magumu. Wanarudi wapi? Wanarudi padri, ile ndoa uliotushuhudia haiwezekani. Yaani padri, hapana, tutauana. Na wewe kama padri unajaribu kuongea nao, unajaribu kuongea na kila mmoja, unaona hii maneno haiwezekani kabisa, hii maneno imekuwa ngumu sana. Wakati mwingine unakuja unajiuliza, unaenda kukaa mwenyewe unajiuliza, hivi mimi padri ninakosa gani? Yaani mimi nimekosea wapi sasa? Si walikuja wenyewe, si ndio? Na wanakuja wanataka majibu, au tuachane, yaani padri uidhinishe wakatengane, na wanakuambia hakuna ile kitu unaweza ukatuambia padri tukae pamoja, haiwezekani. Sawa, ndoa ni sakramenti, lakini hamna namna utatuambia chochote kile. Na mimi kama Musa naenda kwa Mungu, namwambia Mungu, wale wanandoa wataniua, tunakoelekea namna walivyo wakali wataniua, maana wasiponiua wao kanisa litaniua. Waswahili siku hizi wanamsema, wanasema kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Lakini mimi nadhani maisha ndivyo jinsi yalivyo, wala tusijifanye sisi ni watakatifu sana, sisi tunamuelewa Mungu sana. Kila mmoja katika maisha yetu amefika hapa. Kuna wakati amewahi kufika hapa, amekumbwa na yaliyomkumba, amekutana na ambayo anapaswa kukutana. Anamwangalia Mungu, amkumbuki Mungu aliyemvusha bahari ya Shamu, anakumbuka kiu anayoipata hapa kwa sababu hamna maji na hamna kitu unaweza ukamwambia. Na unajua pia hata mimi padri, kuna mambo mengine mnaniulizaga, kuna mambo mengine mnaniletea, haki ya Mungu hata mimi sina majibu kabisa. Kitu pekee naweza kufanya ni kukuombea. Kwamba mnaachana mimi sijui, kwamba mnaishi pamoja mimi sijui, kwamba mtaenda kupigana hata mimi sielewi. Mimi nachotaka au nachoweza kufanya ni kuwaombea. Ndio Musa alifika hapo, lakini Musa anatufundisha jambo moja, kwamba mambo yanapokuwa magumu kwenye maisha, kuna watu ambao wanakwenda kutafuta majibu kwa watu, lakini Musa anatufundisha kwamba majibu hayapatikani kwa watu, yanapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Ndio tunaona nguvu ya sala. Musa anaamua kumlilia Mungu, anaamua kupiga magoti, anaamua kusali. Sala ina nguvu ya kutuliza. Wakati mwingine sala inaweza isitupe majibu tunayoyataka, lakini inaweza ikatupa faraja tunayoitafuta. Sala ina nguvu. Unaweza usiione, inaweza ikawa sio jibu la kufaa wakati huo. Unajua kuna mtu mwingine anakuja na mambo yake, anakueleza, unamwambia ndugu yangu, hii naomba tusali tu, naomba tusali. Sasa mtu anakuja anakuambia padri, sasa nimeenda hospitali, nimepimwa, nimekutwa na kansa na nimeambiwa imefika stage 4 na ninapaswa na mambo yanavyoelekea hivi sina muda mrefu. Sasa padri, nifanyeje? Wewe niambie, wewe ni padri, wewe utamwambia afanyeje?
Eh? Unamwambia afanyeje? Eh? Hili ndio jibu analotaka kusikia. Eh? Ndio jibu analotaka kusikia kwamba tusali. Ukimwambia tusali anakuangalia, unaona bado sasa wewe umechanganyikiwa kuliko mimi. Unamsikiliza. Unamsikiliza, mnachanganyikiwa pamoja.